A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majidun. Ya ayyuhan nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa qala aidan wala yazidu dhalimina illa khasara. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah ndiko kwenye mafanikio. Yoyote ambaye yeye atakuwa tayari kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atafanikiwa katika maisha yake hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Na yule ambaye atakataa akaona hapa yeye afanye atakavyo, basi ajue kwamba ataharibikiwa hapa duniani, ataharibikiwa kaburini na ataharibikiwa kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaizungumza aya inayosema inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tafsiri yake, hakika ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anaweza. Na leo hapa tutaoneshana uwezo wa Mwenyezi Mungu. Uwezo, makusudio ya aya hii ni kwamba watu waone uwezo wa Mwenyezi Mungu, namna gani Mwenyezi Mungu kwa mfano anaweza kumpandisha mtu, na namna gani anaweza kupandisha taifa fulani, na namna gani anaweza kulishusha. Na vile vile kwa tabia ya kibinadamu, mwanadamu akiwa yeye mwenyewe mmoja au akiwa taifa, wakati wakipandishwa, basi wao huona kwamba wamepandishwa kutokana na akili zao. Lakini itapokuja muda sasa Allah anawashusha, basi wala akili zao hazitofanya kazi tena, watakuwa wajinga wa kutupwa, wataingia ndani ya balaa na kama vile ambavyo hawana akili. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu muweza. Tutapigia mfano hawa Mayahudi. Mayahudi katika zama zetu hizi na huko nyuma tulikotokea, wao walitamba katika ulimwengu huu, walikuwa wanaonekana na watu wote walikuwa wanaamini hivyo kwamba hakuna mtu mwenye teknolojia kubwa ya kumzidi Myahudi, hakuna mtu mwenye elimu kubwa ya kumzidi Myahudi, hakuna mtu mwenye akili nyingi ya kuwazidi Wayahudi. Yaani kila kitu, hata jeshi pia hakuna lililokuwa jeshi kubwa ambalo lilikuwa linakubalika, lenye nguvu, lenye silaha, lenye kila kitu kuliko jeshi la Kiyahudi. Yaani walipewa namba moja, ulimwengu uliwapa namba moja wa kila kitu, hakuachwa nyuma kwa lolote zuri. Ujeshi wao walikuwa wanaongoza namba moja, akili wao wakionekana Wayahudi ni namba moja, teknolojia wao vile vile walionekana kwamba wana teknolojia kubwa na wao ndio wanaongoza. Lakini hii yote ilitokezea si kwa sababu wana akili kuliko watu wengine, hapana, ni kwa sababu Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwaeka juu, kuwapandisha. Kwa hivyo alivyowapandisha, basi kila kitu, kila mtu aliona hawa ndio wakubwa, wala si watu wa kuchezea. Na wao wakafanya kibri, wakaingia kibri, wakataka sasa na wao kama alivyofanya Hitler, yani wakawa wako kwenye mpango na wao wa utawale wa ulimwengu mzima, kwa sababu walijipima wakaona wao ndio wenye akili, wao ndio wenye teknolojia kubwa, jeshi lao halizidiwi na mtu yoyote, mamlaka yao ni makubwa, dunia nzima wanasifika kwa sayansi. Basi haya yakawaingia, yakawadanganya kama alivyodanganyika Hitler, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Yakawadanganya, wakawa sasa wanafanya njia wa utawale ulimwengu mzima. Lakini wajue, na mwingine yoyote ajue Kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Walifikia memo hiyo, walifikia mahali hapo pa kupata hizo sifa zote. Wao wanaongoza kwa sayansi, teknolojia, sijui na kitu gani na mambo gani, jeshi lao ndio kubwa, wao hawawezi kushindika na hivi na hivi, yote yote yalikuja hayo kwa Wayahudi. Lakini leo tunadhihirika kwamba kumbe haya yote hayakuwa sawa, ilikuwa ni mawahibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewanyanyua. Kwa hivyo alivyowanyanyua basi wakanyanyuka, na watu wote wakajiona kwamba wao si lolote si chochote juu ya Mayahudi. Wakaendelea na visa vyao mpaka sasa, wakawa wanajiandaa wa utawale ulimwengu kama alivyoutawala Hitler. Lakini Hitler alishindwa, na alikuwa na nguvu, jeshi kubwa vile vile, alikuwa na jeshi kubwa vile vile, alikuwa na elimu kubwa vile vile. Nchi yake Ujerumani ilikuwa inaongoza vile vile kwa mambo ya sayansi. Lakini alipotaka sasa kwamba yeye ndiyo achukue nafasi ya pili, Mungu awe ya kwanza katawala dunia, basi na yeye awe ya pili, na yeye atoe amri zake, Hitler alianguka na Ujerumani ikaanguka. Na leo tunaona wazi wazi, tunaona wazi wazi yale yaliyokuwa yakisema, kumbe yote yale ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwanyanyua tu, lakini hayakuwa na ukweli madhubuti. Leo wanaanguka Mayahudi, tunaona katika vita vilivyopiganwa, wanavyopigana sasa hivi Wayahudi wanapigana yani kuitaka dunia. Lakini tunashuhudia kwamba Iran hawa Waajemi. Na vile vile tutawapa mfano mwingine hawa wa Palestina. Tunazungumza Waajemi, wa Palestina, Russia na kundi hili ndio tunalolizungumza sasa hivi. Walivyoona kwamba sasa wao wameshafika sawa sawa, wakawa sasa wanaanza mbinu na hila, na wakaona mahali pa kwanza pa kuwadhulumu wawadhulumu wa Palestina, wachukue ardhi yao, wachukue mafuta yao kwa nguvu tu, kwa nguvu tu. Sio kwamba hawajui kwamba ardhi ya Palestina si yao, sio kwamba hawajui kwamba mafuta na kila kitu kilichopo pale sio halali yao, sio kwamba hawajui kwamba wanavyowaua wa Palestina, wanawake, wanaume, watoto, kwamba wao hawajui kama wanafanya vibaya, wanajua yote. Lakini husda zilizomo ndani ya nafsi zao, pili, viburi vilivyowaingia ndani ya nyoyo zao, tatu, wanajivunia zile nguvu walizonazo. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anaonyesha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ni hivi juzi tu tulisikia kwamba Uyahudi sio peke yake, Tel Aviv imelindwa kwa silaha kubwa kubwa, kwa mambo manuari na kila kitu. Tel Aviv Wayahudi walilinda, sio walilinda wao tu, na NATO yote, Ujerumani, Mngereza, Mfaransa, Mtaliana na wengine na wengine, wote walishirikiana kuilinda, kwa sababu wao wanajua maisha yao yote, wazungu wanajua kwamba na heshima yao ipo katika kuheshimika nani? Kuheshimika Myahudi. Kwa hivyo wameilinda Uyahudi, Tel Aviv imelindwa, sio na sayansi yake yeye peke yake Myahudi, hapana, na sayansi ya wote waliofikia, wote waliofika, wote. Marekani kaingia, Mfaransa kaingia, Myahudi mwenyewe yumo, Mjerumani kaingia, Mngereza kaingia, na nani, wote wanailinda ile ardhi ya Tel Aviv, wote kwa silaha kubwa kubwa. Watu ambao walionekana kwamba au wanasifika kwamba wao ndio wenye silaha bora, wao ndio wenye ulinzi bora, wao ndio wenye elimu bora, kila kitu, hawawezekani. Ukimwambia mtu kwamba Waisraeli kama hivi karibuni tulisema kwamba Waisraeli watashindwa tu kwa sababu zama hizi sio zama zile. Zama zile walikuwa kidogo wana nguvu nguvu na wao, ulimwengu ulikuwa haujanyanyuka, lakini sasa ulimwengu umeyayuka. Wanajua nini wanachokitafuta, wanajua waishi vipi, wanajua heshima yao itapatikana pindi watakapofanya vipi. Ulimwengu unajua hivyo. Kwa hivyo ulimwengu umejiandaa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaunyanyua ulimwengu. Tunashuhudia ulinzi wa Uingereza, ulinzi wa Marekani, NATO ambao ni nchi kwa 30, ulinzi wa Mjerumani, Ulindi wote wazungu wote duniani wanailinda Tel Aviv, wanailinda Tel Aviv, tena wanailinda, hawataki ifanywe chochote, kwa sababu Tel Aviv imekuwa kama vile ndio bogi na kichwa cha treni. Tel Aviv wazungu wote hii bani, hawa Waisraeli hawa Mayahudi wanaona kwamba wao ndio kichwa cha treni na waliobakia wote mabogi. Kwa hivyo imelindwa Uyahudi na NATO, imelindwa Uyahudi na Marekani, imelindwa Uyahudi na Mngereza, imelindwa Uyahudi na wamelinda. Lakini juzi tulisikia Irani ametoa silaha kilipenya kikaipiga Uyahudi, na hivi sasa Wayahudi dunia nzima wanalia na wamesaidiwa mpaka na Waislamu, nchi za Kiislamu. Saudi Arabia nayo vile vile iko upande wa Mayahudi, iko upande wa Marekani, na wanajua Saudi Arabia nini haki ya ubinadamu, wanajua, lakini wamejitolea na wao silaha zao kali kali kupingana na haki, wakati Allah anasema wakul jaa alhaq wa dhahaka albatilu, basi haki imekuja na batili inaondoka. Ule muda sasa ulipofika wa kwamba sasa Mayahudi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawabadilishia kisahani sasa, ile kusema wao ndio wenye sayansi, wao ndio sijui wenye jeshi kubwa, wamepigwa kwa silaha tena sizo silaha kubwa kubwa, sio kwamba hawa ndugu zetu hawa ndugu zetu walioipiga hii Tel Aviv, walioipiga sio kwamba wa Iran, sio kwamba wametumia silaha za juu kabisa, hapana. Wametumia silaha ala kuli hali tu, wamepiga Tel Aviv. Leo hii nguvu zote za kulinda Israeli, Tel Aviv, nguvu zote zimetumika, lakini Israeli imebomolewa na imewashwa moto. Kwa hivyo inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alipotaka kuwanyanyua aliwanyanyua, lakini sasa zinakuja zama na wao sasa Allah anawaangusha, na kwa kuwa yeye Allah ndio jua kila kitu muweza, sasa Mayahudi wameanguka. Silaha zao hazikuwasaidia, ulinzi wao wa nchi zote hakusaidia, wanasema teknolojia yao pia haikuwasaidia, lakini wamepigwa tena. Aliyewapiga yuko mbali wa karibuni meli 1000 na kitu, yuko mbali huko umbali, katoa huko silaha kawapiga Wayahudi. Leo tunaulizana iko wapi sayansi ya Wayahudi sasa? Iko wapi? Wayahudi hawana sayansi tena, wameanguka na hawana sayansi. Lau kama wangekuwa wana sayansi, basi wasingepigwa na mtu aliyokuwa karibuni kilomita labda 1000 akawapiga wao kule, lakini wamepigwa na mtu aliyoko mbali sana. Wamepigwa. Iko wapi leo wanaosema wana elimu? Iko wapi elimu yao? Kwa hivyo yamedhihirika yale tuliosema kwamba Myahudi ni yule wa zamani, sasa hana chake. Sasa ni wakati wa Putin, sasa ni wakati wa wengine, sio wakati wake yeye. Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu muweza. Sasa kwa uwezo wake anawaangusha. Sasa Israeli inaanguka, Marekani inaanguka, NATO inaanguka, na wasaidizi wao hawa kina Saudi Arabia na wao vile vile wataanguka. Wataanguka tu, kwa sababu anayefanya hivi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo anayeangusha madhalimu. Kwa hivyo na wao sasa umefika muda wataanguka. Ataanguka Marekani, ataanguka Myahudi, ataanguka Mfaransa, ataanguka Mngereza, na matawi yote yataanguka. Na muangukaji wa haya ni Allah mwenyewe. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yeye anamtukuza anayemtaka na anamdhalilisha anayemtaka. Kwa hivyo sasa hivi zama za kupanda Wayahudi na Wamarekani na Wafaransa na Waingereza zimekwisha kabisa kabisa, wala hawasifiki tena kwamba wao ndio wenye jeshi kubwa, wao ndio wenye teknolojia kubwa, wao ndio wenye akili nyingi. Hakuna akili, ila Mwenyezi Mungu akitaka kukupandisha utapanda tu, na siku ukifanya utovu wa heshima ukawa wewe unajiona una kiburi, atakushusha tu. Kwa hivyo zama za kuanguka NATO zimefika. NATO itaanguka na wengine wataanguka, na yoyote ambaye atakayepandishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo atapanda tu, hakuna mwingine wa kumshusha, kwani yeye ameshasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila kitu ni muweza.
Tena anaweza bila ya kuwezeshwa. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tujifunze na tujue kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo, na yule anayemtukuza yeye hakuna wa kumshusha. Juhudi imeanza tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashuke aletwe ndani ya ulimwengu huu, zikaanza juhudi na zikafanywa juhudi kubwa kubwa nyingi nyingi, lakini kwa sababu Allah ametaka kumnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo anatukuka. Wako watu mpaka katika nchi za Kiarabu, mpaka katika nchi za Kiislamu wanasema hakuna ruhusa kusema watu kukutana na kumtaja mtume na kumzungumza mtume, hii ni bidaa. Lakini kila wanapofanya mbinu na hila bado wanaanguka na jina la mtume linakwenda juu na watu wa nyumba ya mtume wanapanda juu. Leo tunaona wala hapana kificho tena. Iran leo tunaona Wahabeshi, tunaona hawa wa Irani tunawaona leo wako juu tena, sio wao, tuna watu walioshikamana nao wako juu na hakuna kuwashusha. Na hii ndio maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anayetukuza na ndiye anayeshusha. Kwa hivyo Irani na wenzake Irani na wenzake wote sasa na wao wanapanda, na ni wakati wa hawa Mayahudi, watu wabaya wanaotaka wawatawale watu, halafu wao ndio waungu wa dunia, wanaanguka. Alhamdulillah, tunashukuru. Kwa hivyo hayo ndio maana barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru.